Haya, sasa huyu kuja kuzungumza hivi, yani kunikosoa mimi tafsiri ya sawa, akaleta tafsiri yake ya hovyo hovyo, ni jambo ambalo lipo katika misingi yao ya ilmu, kuwabadilishia watu maneno ya sawa sawa, kuingiza maneno yao. Hii jambo ambalo lipo kwao, ni jambo la kawaida tu. Sasa Jamada akaja na urongo urongo hapa, akaanza kunisingizia mimi. Mimi sitakusingiziwa bwana Jamada. Zungumza kile ambacho nimekwambia, sio kunisingizia. Sasa nataka tu nimueleweshe tu jambo kidogo kwamba hii swala ni fi'lu madhi naqis, hii lahu ni jarun na majrur, ambayo hii jumla yake sasa ni khabarun muqaddamun. Hii ni habari yenye kutangulizwa. Hii lahu jumla ya jari na majrur ni ipo katika mahala, yani ipo fi mahali nasbin, khabarun muqaddamun, imetangulizwa. Alafu hii ashabu hapa kwanza kumeandikwa ashabu bwana Jamada, hakujaandikwa answar awan, hakujaandikwa awan. Hii awan ni ismu swara. Swara ikija kazi yake yarfa'u isma wa yansibu al-khabara, ndo kazi ya swara ikija. Kwa sababu gani? Yaamalu amala inna, inafanya kazi ya amala kana, inafanya kazi ile ya kana, inaifanyia kazi ile kazi ya kana, ndiyo swara kazi yake ipo kwa namna hiyo. Sasa akisema ashabu, sasa hii ashabu inakuwa ni ismu swara, make wawe wale maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na answari hawa na answari wawe kwa Bwana Mtume, wawe kwa Bwana Mtume. Sasa ndio maana mimi nikakutafsiria tafsiri iliyonyooka, wamekuwa kwake yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam maswahaba, yani waliokuwa kwa Mtume ni nani? Hao maswahaba na maanswari. Sijasema awan, nimesema kama kitabu kilivyoandikwa, sio awan, maana hapa tuelezea maswahaba. Alafu uelewe mlango wapi tulipotokea. Tumetokea huku, tumetokea katika mlango ule wa 40 aliposema lamma alimat quraishun bintishari alislam fil madina, fil madina. Hapo asema shaddadatil adha ala ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Hapo sasa walizidisha maudhi, walizidisha maudhi juu ya maswahaba wale Makureishi waliyazidisha maudhi juu ya swahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, alikuwa kama kusema wasaidizi wamsaidia nini? Yaani wanasaidia nini sasa? Wewe ambaye wasema wasaidizi, yaani walikuwa wanasaidia nini? Mlango huu tunazungumzia kwamba Mtume ametoka atoke Maka aende zake Madina. Na sababu gani? Kule Madina tayari watu wamempokea. Mimi nakwambia al-Ansaru ni watu wa Madina. Wewe sasa wakataa. Wewe wakataa, sema sio Ansari hao, kwani kaja juu huyo? Kwani jamaa na wewe na hawa Ansari ni ndugu? Mbona umekuja juu? Sio Ansari, maana unaona umekuja umechukia kweli kweli. Manake mimi simwatoa, kwani hawa Ansari hawa ni Ahlus Sunnah wal Jamaa? Nyinyi kwa mujibu wenu mnavyonanga kila kukacha, hawa Ansari nyinyi kweli mwaitakidi kwamba hawa ni Ahlus Sunnah wal Jamaa? Mosi. Je, hawa Answari hawa nyinyi, hawa Answari hawa tulikopo nao mjini ama hapa barabara 19 pale. Je, wewe Jamada wewe, hawa nyinyi kweli waitakidi kwamba hawa ni masalafu? Kama sivyo, mbona umeumia nilivyowataja? Umeumia nini? Kipi kilichokuumiza? Na wasiwasi wewe umwamini shehe wako vizuri wewe na ule usalafi wake. Maana unajua kuna wengi hapo hawamwamini shehe wao. Yaani wenyewe ukikaa nao pembeni wakwambia shehe kuna vitu vingi akosea sana. Kwanza anatuchanganya, mara ikakataa hiki, mara baadaye anakuja kubali, mara kakataa hiki. Sasa bwana Jamada, mimi nina wasiwasi na wewe.
Mbona ilipotajwa Answari wewe umeruka hivi kuja juu, kuna kitu gani? Isipokuwa nyinyi mmepeleka chocho chocho za umbea umbea kwa Barayani na nini, mkando ndio nyinyi chocho chocho kwa kule Barayani muonekana ndio, mkija huku muonekana ndio. Kuwa makini bwana jamani. Sababu gani iliyokufanya ukaja juu na mimi niliwataja ni Answari na nyinyi Answari kwenu sio salafi? Ha, kitu gani leo kilichokufanya uje juu watetee na mpaka mwisho wa siku uone kwamba ni Ahlus Sunna wal Jamaa na kati kila siku mwatoa? Maana ni hizbi, wale sio bwana, wale ni hizbi, sio salafi. Kwani kuna kitu gani kilichokuumiza wewe bwana jamani? Ah, usitufanye bwana tukakutia wasiwasi na usalafi wako wa hovyo hovyo. Inawezekana ikawa sio salafi hakika hapo wazingua zingua. Kwani si wapo hapa? Kuna watu walikuwa wanaswalisha. Tulikuwa na mtu mmoja zamani alikuwa aswalisha, mpole huyo mtu. Alafu alikuwa anasoma kwa sauti ya taratibu. Sauti yani akenda hata alikwenda kwake anasoma taratibu. Jina namjua lakini namuhifadhi. Yule bwana alifukuzwa kwa upe, ambiwa ana mnasaba na taasisi moja inaitwa Albani. Wote pia masalafi hao. Au Albani wako pale Buguruni pale. Sasa huyu alifukuzwa kwa sababu ana mnasaba na wale. Kwamba huko anamuona ni mwenzao, lakini baadaye amekwenda akagundua ni hilo. Sasa na wewe bwana pia usitutie mashaka wewe. Mbona ametajwa Answari ukaja juu? Kuna kitu gani? Sasa hapo hapo pia bwana jamaa, naomba uelewe. Kwanza kitabu kimeandikwa ashabu sio awani. Alafu na ile Answari sio useme wale wenye kumnusuru. Ah, lazima wenye kumnusuru wenyewe useme ni wapi? Ni wale watu wa Madina. Na ndio maana hapa katika mlango uliopita huko, maana ndio tutokea huku. Bwana jamaa, uelewe, usipande treni kwa mbele nitakuburuza, na mimi usinjie kinyume nyume, nitakufanyia kitu kibaya. Usinjie mimi kinyume nyume, ni kabili mbele ya. Nitakufanyia kitu kibaya alafu uone nimekukosea. Hapa ndo maana asema fa amarahum bil hijrati ila al Madina, Mtume akawaamrisha wale sahaba zake waende Madina kwa kuwa wanafanyiwa maudhi na Makuraishi. Alafu kwa Madina fanyaje? Asema walihaqi bi asbi ikhwanihimul answari, na kwenda kukutana na ndugu zao wa Answari kule Madina, ndugu zao wale wa Answari. Bimaana kule Answari, wale Answari ni watu wa Madina. Na hiyo watu wa Madina, yukusema Answari ni watu wa Madina. Hata nyinyi pia na huko mwanzo tulivyokuwa tukibana pia wakati ya kabla hamjaritadi kutoka katika Answari mkaingia katika usalafi. Usalafi huo wa hovyo, kabla hamjaritadi. Alikuwa pia tulivyoabana Answari si nini, mkasema Answari sisi tunachukua Answari maana sisi tunamnusuru Mtume. Kama watu wa Madina vile vile Answari maana ni wale watu wa Madina. Sisi tuiga watu wa Madina bwana waliomnusuru bwana Mtume. Kana wenzako muulizane nao vizuri, sio kurupuka tu kuja kunijibu bwana Jamada, utapata tabu. Sasa hilo naomba ulielewe hivyo bwana Jamada. Sasema hii yudafiuna ya answaru, sio na wenye kumnusuru. Tafsiri yake ni wenye kumnusuru, lakini hao tuwakusudia wapi? Hao wenye kumnusuru Mtume ni wale watu wa Madina, kwa sababu huku Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa watu wa Maka hao wanaitwa muhajirina, wale watu wa kule wanaitwa answari. Soma hiyo Khulasatu Nuril Yaqini. Hata Mtume alipokufa ikawa watu wamekaa shura, wanaangalia kwamba nani atakuwa kiongozi. Katika kile kikao walikaa watu wa muhajirina na watu wa answar, yani watu watokao katika answar na watu watokao katika wale muhajirina, ambao muhajirina walikuwa ni watu wa Makka, ambao kina Abubakari, kina Umar, kina nani, alafu na al-answari kina Abi Ayyub al-Ansari. Sio kujisemea semea, Ayyub al-Ansari yeye ni mtu wa Madina, yule ndo alimnusuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wenzi wao. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam afika pale, Mtume akashukia nyumbani kwa Abi Ayyub al-Ansari, Abi Ayyub al-Ansari. Mtume akashukia kule, ndipo akaenda kaa nyumbani kwa Abi Ayyub al-Ansari. Nini bwana wewe wasema? Abi Ayyub al-Ansari wao ndio waliompokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa al-Ansari ni watu wa Madina, haswa ni hao, lakini hatukatazi wewe kujiita kwamba Answari, hatujakataa. Lakini kutokana na somo hili tunalolisoma hapa, Alikuwa ni lazima tuwaelezee answari wenyewe ni wapi, maana tusije tukawa tukusudiwa haki na baraiani. Yaani msimu watu wasije kaondoka na dhana kwamba huyo answari mwenyewe ni hawa wa barabara 19. Answari wenyewe ni hawa sio wa Korora. Answari wenyewe ni hawa wa kule Usagara. Lazima tuwaambie watu hii, tukitaja answari sio answari hawa. Walikuwa ni watu tu wa Madina ambao wamesema sisi sasa Mtume njoo kwetu, tutakupokea na tutakunusuru, kwa sababu hawa wanakupiga vita, sasa njoo kwetu. Ndio pale Mtume akanusuriwa ili afanye dawa na watu wa Madina. Bwana Jamada, naomba ulielewe hilo. Sasa usije na tafsiri zako za urongo urongo. Yaani mfano, yeye katika tafsiri yake asema amekuwa na wasaidizi na watu wa kumnusuru. Maana yake akisema na watu wa kumnusuru, yani hataki kusema kwamba ni wale watu wa Madina. Yeye anachotaka kwamba wawe ni answari hawa. Ndio maana yake. Maana yake anaitwa ile kumnusuru. Mimi hii answaru nimekaidi kwamba ni watu wa Madina, sio answari hawa. Sasa yeye anapinga, maana yake ni watu wa kumnusuru. Kumnusuru nini bwana wewe Jamada? Kumnusuru kitu gani? Haya.